Tuko bado kwenye pre-party, tunajiandaandaa na kujiweka sawa kwenda Arusha. Sema pia yuko Uchebe bwana, ambaye mshikaji wetu na uhakika huu tunaenda kwa ajili ya kuhakikisha usafiri ambao tunatokea hapa Wavunja Bei mpaka tunafika, tunafungua duka na performance inafanyika fresh kabisa bila matatizo.
Yeah. Hilo mimi naamini kwa sababu hamna kitu kizuri kwenye maisha mtu ambaye kuthamini uwepo wako wewe uende sehemu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima ni take time vitu kama hivyo, so kwa sababu mwisho wa siku mimi ni fundi. Afu licha hivyo kwenye fairness ni mtu ambaye anajulikana. Kwa watu wanaamna mimi kuniona matukio kama yote. Kwa hiyo subira ndio kila kitu. Hii ni karibu, tunakaribia Arusha muda wote. Yeah.
Uchebe auto spare inaendeleaje?
UCHEBE namshukuru Mungu zinaenda. Simuona vitu kama vinavyoenda tajia, sisi tutaenda hivyo hivyo. Tunafuata upepo.
Nzuri sana bana Uchebe, sijapiga story muda sasa. Mzee wangu siku hizi kidogo kinavunja bei, wanakupendezesha, una hela
No, unajua mna kitu kizuri kama uaminifu. So afu usitegemee wewe ulivyogombana na mwenzio kwamba atashuka. Sio kila mtu ana akili kama za kwako. So mimi namrespect sana bro, Vunja Bei, Diamond Platnumz na watu ambao wamenishika sana. Na watu ambao kwa karibu sana na bibi, lakini hawakuangalia chochote, wakasema huyu ni kijana ambaye anapambana kama sisi tulivyopambana, wamenishikilia mpaka dakika unaponiona hapa dukani. Yeah.
nzuri sana na sorry, kwenye hicho hicho kipindi ndo watu wanasema pengine hawa watu ambao unakuwa nao karibu wenye mtonyo Fred Vunja Bei, sijui uko Diamond Platnumz, ndio maana wanakupa jeuri ya kwamba tunakutana na vijembe kwenye mitandao ya kijamii, tunakutana na picha nyingine ya Uchebe ambaye hatujamzoea.
No, unajua ukiwa gentleman afu unatafuta pesa au matajiri kuongea ongea. Na kio unamwona hapa kwenye pate ya Vunja Bei, kila mtu ana kazi yake. Kuna mpiga mahesabu, kuna kila mtu ana section yake. Kwa mimi section yangu ni ya ufundi na play part yangu. So ni mtu ambaye apindi pindi akikupa sasa akikupa milioni 1 na laki 5 ni hela kwako wewe, hawezi kuzingua mwanamke yoyote. Sababu kwenye maisha unajua ukiendekeza mahusiano ni kutafuta pesa. Ni watu ambao wameshahangaika bro. Hawa kina Vunja Bei wangekuwa wameelekeza mapenzi mbele, wasingefika hapa tulipokuwa. So lazima nipa, yani wanipa credit nyingi sana za maisha ili kufika mimi mpaka hapa. Yani sio kama ni jeuri, napambana. Yeah.
Hongera kwa mahusiano yako mapya mzee baba. By the way, tumemwona shemeji yetu ni mwanamke fulani ambaye ni mzuri, lakini pia sisi huko behind hatujui. By the way, wewe ni Uchebe, mtoto wa Kiislamu, lakini pia yule tumemwona anaitwa Agnes, au sio? Tunataka kusikia kuhusiana na mahusiano yako mapya Shehe, by the way, Uchebe pia Agnes, hapa tuweke clear.
Samahani kidogo. UCHEBE na Agnes hawawezi kuoana kwa sababu dini ni mbili tofauti, na yule mwanamke hawezi kubadili dini, wazazi wake na wajua.
Uchebe, ni kweli hawezi kubadilisha dini?
Basi kawa naye wewe.
Chebe, hebu tujibie kwenye hili, tujibie kwenye hili.
Yaani unajua Baba Levo, mimi na Mungu amfanyie wepesi, maana sio akili yake, kazi yana. Na mtu na Simba unajua matajiri wako wawili. Diamond na Vunja Bei, yani washukuru hicho kitu. Na Simba akisema mrogo usiende popote ingepata tabu. Wanasema anavaa traki nzuri. Baba Levo alikuwa na miguu meusi hatari. Kipindi nakuja pale kwa Shilole. Miguu meusi vipi? Lakini sasa hivi kawa soft kwa sababu kwa sehemu husika. Kwa hiyo siwezi kubishana naye na diwani kwa sababu ni mtu ambaye anatengeneza mambo ya siasa. Kwa hiyo alafu mwisho wa siku kwenye maisha lazima upambane riziki yako, huwezi kumtegemea mwanamke. Umeelewa? Ndio maana huyu Baba Levo lengo lake kunishusha. Mbona mwambie kunishusha mimi hawezi, labda nife.
Unahisi nakuwa
Samahani, nimepewa sendo mpya na hizi nimepewa mpya na Vunja Bei. Hizi nilizokuja nazo nampa Uchebe, kama zimwenyewe kampe Agnes.
Ah, wewe hebu angalia hiyo.
Mpewe mwanamke wako avae wewe.
Wewe umeona hizo ndozi? Ah, hii nampa.
Nimepewa undala mimi huu. Navunja. Wewe chukua hizo, zimenyeshewa na mvua.
Yeah, by the way, tunazungumzia kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yako mapya, au sio? Wewe ni Agnes na wewe ni Uchebe, hapo mtoto wa Kiislamu. Najua watu wanakuwa wanaulizana maswali mengi sana.
So unajua mwisho wa siku tunasema siara kwamba kwenye maisha hamna mtu mwanaume anachaguliwa au auwe ufanye kitu fulani. Alafu mwanaume ndo anatoa maamuzi, si mwanamke. Yule dada ni Muislamu. Unajua?
Sio jina la Yesu wa vipi?
Hiyo inakuja tu, mimi bwana naitwa Christopher na Muislamu. Umeelewa? Muislamu angalie jina. So mtu kashapewa shahada, unaona bwana. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa mwisho wa siku mimi nachagua pa kwenda mwenyewe. Mwanamke, mwanaume haolewi, ila mimi ndo naoa. Kwa nachagua nimwache nani, nimweke nani. Alafu bado kijana. So unajua bado kijana. Hata miaka 30 naona sijafikisha. Kwa bado inabidi niweke farasa, yani hata wanawake watatu wanne inakuwa jambo la kheri pia.
Uchebe, watu wanasema Umeamua kutuonyesha mwanamke ambaye uko naye haraka sana baada ya kuona aliyekuwa mke wake, alokuwa mke wako pia ametuonyesha mahusiano yake, labda kama unataka kushindana naye hivi.
No, mimi huwa sishindani, alafu mimi siutafuti umaarufu. Umeelewa? Naamini kwenye maisha silaha kubwa ni kuishi na watu vizuri na uaminifu. Ndio nilichoambiwa na babangu, afu licha ya babangu na hata Uislamu au dini yoyote iwe Mkristo au Muislamu. Ndio kitu kikubwa ndio hicho. Cha kwanza discipline, kuishi na watu vizuri. Cha pili ni uaminifu. Alafu usitegemee kwenye maisha ukamtegemea mtu, tegemea nguvu zako. Mimi leo nimesimama UCHEBE, watu wasipia kama UCHEBE, lakini mwisho wa siku matajiri wanakuita kina Vunja Bei. Namshukuru Mungu tena Diamond Platnumz. Sio kama anaita kama nika trend, no. Kwamba nafanya kazi, kwamba ni kijana ambaye anahangaika. Kwa nini nipate tabu? Ninampiga picha, na si kila director, kila inafanya kazi watu wapo. Lakini wai UCHEBE awepo kwamba hata gari ikipata pancha, UCHEBE yupo. Watu kama wanakuwa watu karibu kama sisi ambao tunahangaika. Hasa kwenye maisha kusema mtegemee mtu huwezi kufanikiwa, ili watu wajue.
Hiyo nzuri sana.
Before hujaendelea, Danzo anaitwa Romi, kitu kama hicho, mtu ambaye pia yuko na mahusiano na aliyekuwa mke wako.
Bwana, nikwambie kitu kimoja.
Sorry kwenye hili swali kama nakosea uniwe radhi.
Sikiliza, subiri. No, sikiliza. Mimi unaponoji usinikompare na mtu tofauti. Sawa? Yaani usifananishe na watu tofauti. Mimi nimesimama UCHEBE, wewe UCHEBE, hamna mtu mwingine hata nife kesho. Na mimi labda wale waje kuniua mimi labda nife au matajiri wangu wasikae hapa Tanzania waende nchi nyingine.
UCHEBE, watu wanaona kama sasa hivi umekuwa unadharau sana, alafu ni kama jamaa fulani tena, mbona ametuletea picha ya kihuni wakati alikuja kama ustadhi.
No, mimi labda niwaambie ustazi ni cheo kikubwa sana. Mimi ni muumini, yani kama wanaoswali watu wengine, alafu swala isiwe kigezo. Yaani unajua Uislamu haukatazi kuishi na kila mtu. Umeona hapa anakuja watu mapombe, mimi hata sinywi pombe, nimekaa tu maskini na Mungu na enjoy nao. Sio kwamba eti sio kwa sababu una swali ndio basi kila mtu usikae naye. Sio kama una swali eti usipendeze au una swali, hapana. Vitu vingine unajua kama Muislamu, mimi ni mwanadamu. Hata wanaoniangalia wanasema bana na swali sasa hivi afanye nini? Wana mapungufu yao. Watu wanaloga. Unaona bwana, anatoka msikitini kwa mshirikina, fi nari jahannam. Unaona bwana, kwa mwisho wa siku mimi swala langu wako pale pale. Sio wanaotaka wao niende msikitini jisnapo sasa kama anapokuwa wao hapo baa au wanapokaa kwenye madimbu yao wanapojirekodi basi niko msikitini sasa hivi. Iko hivyo maisha yanasonga. Umempost hata nikakupost hata wewe Jumaa kamili wa kusali wote, yani hivyo. Sasa sitaki hizi kwamba kila kitu Uislamu, kila kitu Uislamu. Najua huwezi kuweka pembeni, hata mimi sijauacha pembeni, ndio maana kila siku namtaja Mwenyezi Mungu. Siwezi kuacha, haijalishi nafanya nini kwenye maisha.
Vipi kuhusiana na hivi vidongo vya kwenye mitandao ambavyo umekuwa ukivipiga vinatajwa pia kuwa unavipeleka kwa aliyekuwa mke wako?
Mimi nikasema nimeona ni akyusa pekee sana ambao Mwenyezi Mungu anijalia kitu ustahimilifu, afu ni maamuzi. Ile maamuzi magumu sana. Afu sitaki kumzungumzia mtu yoyote mimi katika maisha yangu. Sababu najua nimeshatoka, nimetoka. Umeelewa? Of course ukisema mtu amzungumzia mtu timisi kama anamshobokea sana au anamwataki sana, lakini viko tofauti. Mimi na post Instagram yangu na kitu ninapojisikia mimi mwenyewe. Umeelewa? Si post kitu kwa sababu mtu fulani kapost, ila wanazengo wana compare. Na siwezi wala wasicompare, uta comment sasa hivi unajua nina comment zaidi ya hata 1000 zinafika. So hata comment 1000 sawa, uje umwambie huyu usinitukane, usimwambie hivi, usinicompare, itakuwa uongo.
Lakini UCHEBE unaposema kwamba vile vijembe ambavyo unapost kwenye Instagram havimlengi mtu ambaye ulikuwa naye, hapo kama unatuchanganya kidogo, kwa sababu
Hiyo unasema wewe, sio mimi. Au unasema
UCHEBE last time ulipost kwamba upigi picha kwenye miti, unapiga picha kwenye yachi. Sasa hapo baadaye watu wakawa wanasema UCHEBE kama anadondosha vidongo fulani.
unajua maisha yanabadilika, na kama anabadilika huenda nasikia nao hivyo hivyo. Unajua hamna kitu kizuri kwenye maisha unapopata nafasi. Nasemaga tukibada vijana wawe na subira. Ukipata nafasi kwenye Tanzania hii, kakupigia simu Rais Magufuli, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kakupigia Diamond Platnumz, shukuru Mungu. Ukipigiwa na Vunja Bei, shukuru Mungu. Ukipigiwa na Msizwa, shukuru Mungu. Yaani hao watu washikilie, usiwaache. Hasa ukikaa nao wale, kuna vile watu tofauti tofauti. Unaona bana, kama Simba anakutoka kwenye yachi kama vile una enjoy nini, maskini ya Mungu. Lazima uenjoy life. Kwa mwisho wa siku maisha yanaenda. Kani nani? Watu si enjoy yeye nani?
Kwani mmekuwa kwenye mahusiano na Agnes kwa muda gani? Mmeanza muda mrefu kipindi kile uko na shisha au imekuwa ghafla sana ujue?
No, hiyo vitu sipendi kuvizungumzia sana, lakini mahusiano unajua hata wewe una mahusiano yako, lakini leo kuja kuposti bike posti leo, kumbe nyuma kuna vitu vingi sana vipo. Alafu mimi siwezi kushindana na mwanamke sababu wanawake wanadhoofika, unaelewa? Hata mimi nilikuwa naye pia ametoka sehemu nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua cha kwanza mwanaume usimame tu kwenye karia yako. Mimi ni mwanaume ambao nataka kitu fulani kwa mwanamke wangu. Nenda kauswali, kama unataka kuswali fanya mambo yako. Japo pia uweze kumforce jambo la ibada, inna Allah masabirin, lazima utoe subira kidogo ili kwa mwanamke apate nafasi. So mwisho wa siku lazima ugentleman usimame kila unapoplay part yako. Na unaambia tu kila siku kwenye maisha bana, ili ufanikiwe, amini ndio ukifanya wewe. Usiamini kwamba eti mimi UCHEBE bila mtu fulani siwezi kufanikiwa. Never bro. Riziki inatoka Mwenyezi Mungu. Yaani iko hivyo.
Tuna safari ya kwenda Arusha, tutakuwa wote pamoja. Basi tuimalize hivi. Naomba maoni yako juu ya mahusiano mapya ya aliyekuwa mke wako.
No, siwezi kuzungumza lakini nakizungumza kitu kimoja. Arusha, mwana nashukuru Mungu hata leo nilivyotajwa kwenye redio, sikumbuki ilikuwa redio gani, TV gani, nimesikia nilishow clip kidogo. Watu walifly. Mwisho wa siku unajua kuna watu wanajiuliza, wewe jamaa anakuwa ni msanii au vipi? Sio msanii. Hata Steve Nyerere sio msanii, lakini wao anapendwa na watu. Eh? Movie gani? No.
Comedian bwana, actually.
Yani no, yani kila mtu ana experience yake, watu anakuja na kitu gani. So UCHEBE ni mtu ambaye kawa star sana au maarufu kupitia nini UCHEBE Auto Spare. So kila mtu anaweza kaenda Arusha, mimi nikamconvince na mafundi wapo wengi huko Arusha, sio Chugo, hapo mafundi wengi wanataka vitu vingi sana, kwa sababu mimi ni watu na inspire sana vijana sasa hivi ambaye napambana nafanya vitu vyangu. So watu wanasubiri Arusha, Mungu akipenda inshallah, baada ya swala ya Ijumaa mimi nipo pale. Na lazima awepo.
Atakuwepo eh?
Lazima awepo.
Maana nzito sana.
Afu mimi nachomkubali huyo unajua kwa sababu anajishughulisha. Unajua mimi mahusiano mnafuatana huku, mnafuatana huku, mnafuatana huku, sio Unyamwezi. Kila mtu anafanya hivyo ujue yuko busy. Actually mwanamke au mwanaume. So mimi natafuta riziki yangu naye yuko busy na maisha yake. Kwa hiyo lazima Arusha awepo. So nitamwambia, nitamwombea ofisini kwake ampe ruksa kidogo aje kuenjoy hapa na Vunja Bei Arusha.